Ndani ya jamaa.
Mimi ni mdogo yake ya marehemu Kihama Ngenerwa, na mimi ndio niko kama mwenyewe namfuata apres yeye, mimi ndio nabakia vile responsable wa jamaa.
Ndio leo ni kusambaza kilio kyake kya mzee wetu, maandalizi alinapangiwa vipi?
Kuhusu maandalizi, vitu vyote viko tayari, tulinunua vitu vingi, chakula iko ya mingi, tulichinja ng'ombe. Kungambo chakula tulimaliza, na ngambo ya jamaa kisi vitu vitapangiwa, kisi watu bataishi, vyote tuliviongea, tushavimaliza vyote.
Okay, na mpangilio inaanza aje na inaisha aje?
Ngamba mpangilio hapa tunaanza kwanza na seremoni ya kanisa, ndio itaanza. Ibada ikishaisha, tunaenda sasa kungambo ya jamaa kwa kushimika wahusika wenye watabakia na familia na bashauri, kisha tunamaliza vile.
Okay, tunakushukuru.
Ndio, asante sana.
Baba Mungu, naendelea kuleta heshima na kicho na nguvu na uwezo na mamlaka kwa kuwa unatukopesha uhai. Ikiwa tupo hapa ni kwa neema yako kubwa kuleta faraja katika hili jamaa. Tumeambiwa maneno yako jinsi kila mmoja wetu anakuwa na mipaka kwa maisha yake. Hiyo si elimu yetu, iko fupi na iko ndogo sana. Utusaidie kujua kama tunaweza kufika, tuko tayari kukubali ya kwamba mpaka umefika, na tulete heshima kwako, pia tukutukuze wewe. Leta faraja tena katika hili jamaa na uwapatanishe pamoja, wawe na nia moja, wawe na ushirika wa umoja, salama na amani katika yote, waonekane ya kwamba wanafanya kiume. Kipindi cha kanisa kimekomea hapa, lakini bado tunahitaji kukusikia katika litafuata baadaye. Tunahitaji taratibu zako, yaani Roho wako Mtakatifu kutusaidia kutembea katika akili, katika maarifa ya mbinguni. Hata atakayefanyika baadaye, jamaa pia wahitaji uongozi wa Roho wako Mtakatifu. Tunaomba hivi ni katika jina lako Yesu mkombozi wetu. Amina.
Sawa, karibu kwa jamaa la Bahembwe kuendelesha kipindi. Karibu jamaa la Bahembwe.
Pamoja na Wipwa, twende tena tukutanane pale mahali ambapo tulikuwa jana. Bahembwe wenye kuwa hapa na Wipwa, tukutanane mahali pale tulikuwa jana. Fanya haraka sana, ni vile wengine mfanye nyongezo. Abahembwe bali hano, Bahembwe bali hano. Tweshi tuhumana na halila katusha bigingo. Mayuva nabihwa bitu watakira mwiho kasigala. Abihwa boshi bayishe.
Ase unachoka. Ngasenda kusiku unasema ba mdogo mwambie kwanza nilikuwa.
Halo, ngosema hivi. Mimi hata tumanie uko naona na Facebook. Uko naona.
Hapana kuyuza, hapana ukawata kuyuza ekyagawanza okuwanza lera
Familia na mzee akakuwa akamwambia mzee, napaswa kuya kwa kitu tunajenga takia tena niambie kwa nini lakini wewe unapitia na kamata ile maya mfereji utupe mwale shimo. Basi nasikia mzee akamwambia ushamaliza sasa kujenga, tafika unapiga karipo purke matofali ikaze. Akia mzee huko unaongeza ongeza kazi. Kwanza hii sio mimi nimeweka hapa, haikuwa stahili mimi niweke. Unaanza kuongeza kazi tena na ripo. Mzee akamwambia sasa wote iache hivi unaweka tu na mchanga na maana njoo basi. Eti njoo vile mie hiyo vingine yenye unajua wewe. Mzee akamwambia kama utafanya vile mzee ule mzee akamwambia nilitaka kunidharau au nilitaka kuniona juu mdogo. Akamwambia nilikuletea hapa kazi. Oh, ushanitoa Kavimvira. Akamwambia mimi ndio nakuleta mgari yangu, nilipa transport. Baada ya pale ule fundi akasema mie sitatengeneza na mzee atanilipa franga zangu. Mzee akasema atatoka mlupango yangu.
Sawa, tunaalika mjumbe wa kanisa kuombea.
Karibu pastor.
Mungu Baba yetu, maandalio yanakuwa mbele yako. Bariki waliokiandaa, bariki tumbo tutakipokea, kilete hapa na amani mioyoni mwetu, katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amen.
Fungua.
Mbwe hatukushukuru kama mtu alikufa. Me tunafurahi mtu alikufa katika wokovu, anajua Mungu wake kwenyeko naenda. Ndio maana tunaweza kusema kama sisi tunafurahi sana, sababu mtu alijua kisa alizaliwa na nijua wapi kwenye ataenda. Hiyo ndio furaha sisi jamaa la Bahembu lenye tuko nalo. La pili, sisi kama vile jamaa tunafurahi tuliowea mjamaa la ni Mtumba lakini ni Mbembe. Tushukuru sana wakati huyu mama yetu alifika hapa, huyu Mtumba alituvumilia mkaprisi zote zetu kwa nazo, na alitufurahisha, alitupa maji. Kwa leo ndugu yake hayupo, na cha mzuri zaidi sana alituachia watu na watu wako hapa. Sisi kama vile jamaa la Bahembwe tunashukuru tena Batumba ni baba yetu, hatukulaumu mtu, tunasema vile vilifanyika ni mapenzi ya Mungu. Na nyingine wote tangia mtu alikufa, jamaa nyingi wandugu zetu Wabembe walikuwa hapa, walitushiriki, kabila zote zilitushiriki, kanisa hasa kanisa Ilitushiriki na kanisa ilitufariji. Tunashukuru sana wale watu wote walijipatia muda wa kuweza kutushiriki. Tunashukuru sana ngambo yao. Hii vitu inakuaga ni ngaba, leo kwako, kesho kwangu. Na tunashukuru tena kanisa tena ilimejitolea, jana ilikuwa hapa kwa mazishi na leo tena wanakuwa hapa. Tunashukuru sana kwa ngambo yao. Na la mwisho, msikilize mipango yenye Bahembwe walifanya kwa makini, na msiende mnasema venye hamkwambiliwa. Na tunasema hivi, Mungu awasaidie sisi sote tuwe kitu kimoja, hasa watu wa Uvira wakisikia kilio wote wanaambatana. Mungu atusaidie. Asante.
Tongwa. Tutasikia maisha ya marehemu na tunaalika Evangeliste Kandolo kwa usomaji wa maisha.
Maisha ya marehemu, hapana maisha ya marehemu. Mtu akishakufa anasema yaliyokuwa maisha ya marehemu. Kiingilio: kwa kuwa siku zake zimeamuriwa, hesabu na miezi yake unayo wewe, nawe umemwekea mipaka yake asiyoweza kuipita. Kitabu cha Ayubu 14 na mstari wake wa 5. Kuzaliwa. Marehemu amezaliwa Pakinga tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 1962 kwenye lokalite ya Kalengera, collectivité ya Bafuliru, groupement ya Kigongo ya Kumrasi, groupement ya Kigoma, territoire d'Uvira, province ya Sud Kivu, nchi yetu ya République Démocratique du Congo. Majina. Kisha kuzaliwa, marehemu alipewa majina yafuatayo: Kihama Ngenerwa Alphonse. Wazazi: baba yake aliitwa Ngenerwa na Kashange, jina maarufu Madevu, wa jamaa la Bahembwe, naye pia ni marehemu. Mama yake aliitwa Fatuma Rosa wa jamaa la Batumba, naye pia ni marehemu. Masomo. Marehemu Kihama Ngenerwa Alphonse amesoma shule la msingi kunako École Primaire de Kasenga mwaka 1977 na kupata certificat de fin des études primaires mwaka wa 1977 hadi mwaka 1979 akajielekeza kwenye institut Zuri na kupata brevet. Mwaka wa 1980 hadi 1983 akawa ku Institut Hekima na kujipatia certificat d'aptitude pédagogique à sigle CAP. Formation zingine mwaka 1983 hadi mwaka 1987 marehemu Kihama Ngenerwa Alphonse alifanya formation politique militaire. Hakuachia hapo, akafanya spécialisation de terrorisme, akaongeza ingine spécialisation en matière en plastique à Tripoli dans les pays de Libye. Tariki 15 mwezi wa 8 hadi 19 mwezi wa 9 mwaka 2005 akawa Académie de renseignement et sécurité, attestation des participants. Ndoa. Marehemu Kihama Ngenerwa Alphonse alioa mke wake anayeitwa Ana Kabunga wa jamaa ya Kibembe Basiocha Mbafuliru Batumba. Kazi. Marehemu Kihama Ngenerwa Alphonse alifanya kazi mbalimbali zifuatazo: 1993 hadi 1994 akawa kafanya kazi ya sécurité présidentielle à Bujumbura. 1995 Akawa chauffeur kwa sera hapa kwetu Uvira. 1997 akawa tena chauffeur kwa UNICEF hapa kwetu Uvira. Akaendelea akawa facilitateur à la MONUC pour la mission DDRRR mu 2004 hadi 2007 akafanya kazi kwa Agence Nationale de Renseignement en sigle ANR. Mu 2007 hadi 2010 akawa tena chauffeur kwa Mser hapo Bujumbura. Tariki 2 mwezi wa kwanza mwaka 2017 hadi 31 mwezi wa 12 mwaka 2017 akaendelea tena na kazi ya ushofer ku RD hapa kwetu Uvira. Tariki 1 mwezi wa kwanza mwaka 2019 hadi 31 mwezi wa 12 mwaka 2019 akawa tena chauffeur kwa ADES hapa kwetu Uvira. Tariki 1 mwezi wa kwanza mwaka 2022 hadi 16 mwezi wa 10 2021 akawa chauffeur spécialiste mwa ADES ASR hapa kwetu Uvira. Uzazi. Marehemu Kihama Ngenera Alphonse alibahatika kuzaa na mke wake Ana Kabunga watoto 6, wa kiume 5 na wa kike 1, na kwa bahati ya Mwenyezi Mungu wote wako hai. Wokovu. Marehemu Kihama Ngenera Alphonse aliamini Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kubatizwa katika maji mengi katika kanisa la Sepeza Uvira Kasenga. Kwa leo ni CEPAC Kasenga Uvira, Communauté des Églises de Pentecôte en Afrique Centrale. Magonjwa. Marehemu Kihama Ngenera Alphonse alikuwa anasumbuliwa na ugonjwa wa tansio. Kifo. Marehemu mpendwa Kihama Ngenera Alphonse alikuwa mkazi siku ya posho ya tariki 16 mwezi wa 10 mwaka huu, na ilipofika saa 8 za mchana akapatwa na tansio na kupelekwa kwenye hospitali kuu ya Wito Msepake Kasenga Uvira, na hapo hapo mwili na roho ikaachana. Notable. Marehemu Kihama Ngenera Alphonse alifariki akiwa na umri wa miaka 59 na kuacha jamaa la watu 13 wakiwemo watoto 6 na wajukuu 7. Shukrani. Sisi jamaa la Bahembwe tunashukuru Baba Kihama, shujaa wa jamaa hili Ngenera Alphonse, kwa kazi kuu alifanyia jamaa la Bahembwe. Batumba, kanisa na marafiki, tunamtakia mapumziko mema paradisoni. Jina la Bwana libarikiwe. Amen.
Pastor Ngweswa, karibu kwa neno la asili.
Ndiyo kera twayuvwa ibyadetwa igulu lya buno musore gwitu ugwa tusiga hano nabuno kolaga kuloza ukuyuvwa igambo lya kaya kyanya kingi shwa mukundo kuleta tunayabira abantu beyo munda nabeyo munda unamana bakola muleta malombolombo byanabonesa ku ebintu byosi byakizigenda ku mustari umundu yanga bashwa mu nyumba ya Kristo tunalole kuti bo twagaleta imbere y'abantu. Munde bagya matwiri yile muyuvweko Nakahembwe agaloza ukubabwira igambo lya mbere Nakahembwe angababwira obusigana obusigana bwanga babwira bobwo buno. Nakahembwe wa mbere akagirusa omusore gwage naye gwo omusore gwalikiribuzibwa nakashange ogwo omusore byanabonekako kirya kyanya kikiri kyanya ky'omundu akiri mubwire omwana kogende halebe. Nakahembwe akazunguluka mukayake mangwa anazunguluka analangiza mukishugwe Nayo iya yani byakibuzibwe mubamba anabona kuo hatali hagatuma mugala wake anamutuma tugende imwana Kihinga na Kihinga aliye kashali ugende mashi ugende ndetera iyo mwali kazi. Anagenda yo mule Kihinga anabona yo mwana ubunyere anamuleta anamwisa hamugazi gwe Kishugwe ili akaberaga yaho amana buwatala atali siku nyingi ulya mnyere na Kihinga anashaga mumagana anafwa halikago ali bisirimbali atakabike mulyango mwanashaga ugumusore mwaba wetu bagaleta gwali kizibuzibwa ngungenerwa Enoki Nakashange Mandefu naye anabagaga kiri mwana mwanuke byanabonesa kutaji bagagiraga tuyimunduke yababa koko ulya mnyere wabayinga amana buwatala halira mukaya kekishugwe anabana ko wapi bitangendekera teregende shubirula nangashegera hamwitu anazenda hakihinga imwe abayishe anagendi buwatalayo alerera iyo bali abana Nakashange analerwa uyungenerwa analerwa mu maboko gana Kihinga yakaberaga yawabiruka yahika kenya kikonda kuyanga analeguza gamasu analeta nakinga tinanga tuyishiko muihwa haliko hicho kabutwa wabutwa na Nakahembwe ndiyo mbayitegereza hali abantu bali kirifression anabona kubengekeraga akulira hano hali bavyala bage banabonekako bakolaga nga bali bage okuleta kwa yanagabira mu muguma bitana banguka yanahunako Nakahembwe amuwireko agende anagenda galoza anaumanana amahumba wese batogatoga mukaya kana kitumba basi analeta mwana w'obunyere uyo mwana w'obunyere anamuletaga amuleta ikishugwe kutaya akamuleta kishugwe kubenge kokaya kemwaga kubenge Nakahembwe haliko kwako mwayuwa kwa kabutwa mwayuwa na akabera abere omule Kihinga mwabwa akabera mgurupe maikigoma naye wandi hoshi gurupe maikigoma mwabwa akabere Kalengera akabera mukaya kumugazi kumbuzi wa ikashanga anabeleka naye kafala kama yekaya yako basi iya mabagaga abwatiragi kera Nakahembwe amugirira kisiko abandi balimugira amugondera munyere wana Kitumba nga mwami wali mwami werindi mukulu w'Abafuliru yanabonesa kwagire kuti mukuba Nakahembwe atakizi Yehova anayamagagenda nanga ngagenda geripiga hodi ibwami mwami anamulangiza anayamaga muyegereza yasa kumyegereza anamuganulira ngisi ibishuyi mutu waziri anayibuvwa ili akabisa kuyubwa kwokwo anayona ndako kunji amuhereza gisi byagali ili akamuhereza byagalya gako mwijira kizideta komfulirwa atula kungavu naye tinanga ndagalyaga mafumba gabiri kutagingagiraga basi analoza mugingi analeta n'umuhumbwa anabika kole mwana wunyere anamuleta imwe Nakahembwe anamuyakira amana loze mbali atana loze mulyango ili amabagaga bakirikoko bali munyere wana Kitumba babwatiri keragira tinanga kohano holumba lumalira kumbe akishwamleguza leguza ashwishiko imwe mwizo wali masi nanga kihika yohe munyere na Kitumba umulemi anamuha magala mwaiso kumuha magala anagenda anayitaba nako kundi kwalyagira ebenge lolukaba mu baana b'abantu aho amana gira kutaji yo butaga yaho amana shwaigendaga mu byake anagenda anashwikibitira kandi mu bahinga kubengenda kiwagira lyakinga ngolage mwani kuwani mugazi umugazi wani goko ligweti goko na mugazi kwa Nakahembwe leka gandi bagenda gemwa bamwizo anagenda gemwa bamwizo bage anashia magendi yabira kandi abandi bashatu haliko yaho ndagagenda yaho amana ikaga amana shwigendera na nanga kulya kagira amana girusagenda yekandi ni musore wake ubwo musore go mwabo basumano ubuli mubuziwa mwizina ya Kihama Ngenerwa nakashange gako mwana yuvwa Alphonse. Uyo musore naye anabiruka anabwirage Ngenerwa jewe kokunago nani nizi kwaliko isho kakugirira nanani ngolilozi zikongirira isha nabaga kola kiranya kyokuwangula omundu agende agaloza yenyene anamubwira ogenda baloza wenyene. Uyu mwana Kihama amana leko bwenge amana fikiri amana leta na ngenda gagenda handi tereke nibulirize nimenye iliyanga bahali handi hona ngagenda mbizo bani mwapeleleze amana umanana mbabembe kumbe mbabembe nabo mbogo ni mulala wa batumba tibasi hona ha amana gendaga naye mbatumba yisha amana jibula ishe tinabonago mundu ilira munde bubembe hali kago mulala wa batumba nangaraye basi kona koko wagira koko wagira bwije bwana elenge wagenda mbamwizo wao. Basi amana yimuka amana genda amana loza ngisi yabembe bali muyabira sababu ngisi bantu bakwesi asili yabo anabahereza byo ila bisokuba habyo banabiyakira ila kaisoku biyakira nakitumba nabona gatakuba ingagiraga ndagwata bibiri amana yamalengeza nayo mugingi analeza muhumbwa anamubika kolya mwana w'obunyere batumba anamuleta imwana Kahembwe imwana Kahembwe liye nakashange ngene bomande wako mwayuvwa bamana muyakira amana loza imbali atanaloze mulyango ngako mwayuvwa kera ko basoma ebiografia yake ngisi ko balisoma hano. Basi iya abagaga bwatiri akola giyishiko kokunagokera na buta na akoli wakaka mwanikaya gagenderera nokugenderera anakayubaka ehe kako muyiji ngisi mundu ali mufolu mwagelufu hali uli mufu anagolugwe n'omutugali hali abamufa ku masasi hali abali muhara hali n'abandi bamufa ku malwazi mbalimbali. Yehe obulwazi bumwage butatamire takoba kutebateba ngubugende yo munda bugende yo munda nanga anamiba n'olufu lwa hofihofi lwokutatamileta walindaga hamanya bantu kandi bantu bamutwale mu bitaro nanga umulemi amana mubwira ati isiku zawe zayenderaga buno kokunagona mulozo kuyabira anamuyabira anamutwala anakahembwe ailiyuvwa bakola mumubwira tiehe ulya mundu kagenda gahalebe atakiri hano kera shaja abandu bamana kumanaga bamana yisha bamana bishabagata kokunago alonda kahembwe aloza yokuletako kunago ahebuzagia nakitumba mukuba shobyala kandi ni mwizowe yewawe mwami ahebuza nakitumba ukumuwirako mwiho wage muku wage atakiri hano kera kahamagalwa n'omulemi ahebuza mwami ukubwira mwami ngisi ulya mundu yashwa mukoza hano mundu bolo nakehembwe atakiri hano ayitaba umulemi ahebuza abahembwe boshi abali hano bamenyeko Kihama atakiri hano ahebuza abanyere b'abahembwe ahebuza akanisa ahebuza abatulani ahebuza eno beliri hano ahebuza n'abala bose bashuli muyinji n'abali abo bakazi ukubabwirako yehe atakiri hano anadetako kunago hano hajaga bagingi ebagingi ba mwana mwe muli mutegekaga mumutegeke kandi ni mumwanule yisiko muli mutegeka bandi woko twaheza.
Kongwa mbele tualike mjomba. Acha kwanza tuache nafasi kwa President Rene, karibu kama mmoja wa familia kuongeza kangine kadogo.
Kongwa twashubigenderera kushukuru mkutano kubabwira ko kweli uyu watusigaye aha ngako mwabiyumvwa tutakalwaza tutakaenandula ngako abandi batula balwaza kabangu ba twakaunga tweshikara gaika koko ila ngabanaimanga hano kulakuta hekula bandu be AIDS na mugani hangandira ni ushule mu Kiswahili. Delegation ya AIDS yenyewe iko hapa. Tunashukuru sana tena sana kugisi tuliungana mwa hii kilio tangu hii habari ilifika, tukaungana mkono, tulizika na sasa tena mko hapa. Tunataka waomba kitu kimoja delegation ya AIDS. Baba Kihama Ngenero Alphonse Alitumika na nyie siku zote, hayapataka hata reproche moya mkazi. Na sasa hii lufu najileta mbio mbio, na alikuwa ngana projet kubwa. Mnaona nyumba alikuwa hajamalizia, mnaona watoto, mjane huyu na bachukuu benye nao. Odele ya benye alizalia. Kihama alikuwa representant wa jamaa, alikuwa anazika na benye hayui.
Tuleka kambulugu twadeta kongwa ngambaga y'abatumba birukuli nyehe handaga yabuka nkuba abamu yabuka bataba babiri uli kudeta naho koyaga magambo nakahembwa adetanga mwena kaya yiko kobiri kona kahembwa ganula yaha yiko kobiri na twe ngambaga yana Kitumba twasimira bwenene nakahembwe ukuyuvwa atanga yiwo bumasi bukudeta yirwigambo mukuba tuyijiko nakahembwe na Kitumba batabumba zibereka mwayuvwa ku mzee yenene ukagenda yenene mandevu na kashange mweni zina lyage akaisha mubatumba uyu mwana Kihama naye kandi anashibirenga kandi muyereyere anjira kandi yoisha kalengamo ibyo byanayerekana ko yaha haliri abandu bakuzire na Kitumba bohe uyu Kihama atakaba kula kwa bana bazene misoro ya zene utakiri musima ukurangirwa na yisho nanga ariko yakayemera ko nanga agakurikira naye injira ya yishe munda ishakalenga kwirigambo twanalisimira hana benene umulegerege igumusore gwana kashange gw'abahembwe lushange lw'abatumba n'abahembwe ulusiku gukaita bumulemi umuhembwe kahika munda na Kitumba anamubwira nga mwizo mwana twanatabala no twanagendi kukwe twanasiga twabisha amagalayo zene yaha na Kitumba lyahika hano nakahembwa nabona ko yakaka yakalika yubake na Kitumba nakahembwe atanabika na Kitumba hambuga kera mwezi nyumba amuweza na maji gona Kitumba ganyweramo naho umwijengero gwana Kitumba kulikudeta ko muyakakaya kana kahembwe iyagemisi amala ibinwa byanga babingi byonda fumbiti hariko kukulikirana ni misindayo kyo kyatuma mwayuva ni mugenda ngabitwisa twisako kandi likubitolako bihwa bani bihwa bana Kitumba bashwamu yakakaya kana kahembwe balinga bamaziri uyeta kolisigiri hano niyishikuwa sigiri mwali wage sigiri ho yigwo kuli mwijengerwe muhamu bwenene gona Kitumba ahiti na kwirigambo na Kitumba ahiti migenge mingi ariko tuishiko Mungu yenene gegatuholeza mukuba ikyanyanjwa mulenga yaha uyu mwana Kihama ashwa mufukama na bote bote konanga mwizi uyu walenga abasigala yaha niyishiko haliko bakola bagaba hanyuma lya bino bilali migambo mugakumenya naho nanga sawa igambo lyonjwanga babwira ndataziyusa kushobora naho kudeta ko nabo bakulikire hoisha kalenga kizi kwaisha shwa mugwata na Kitumba kube ko bagamusimbaha nabo banga yija mukuba banyere baliri ya haboshi bali bana Kitumba banyere bija bali ya haboshi boshi bali bana Kitumba mushuri yija kandi kugira ko bule buguma bwana Kitumba na Kahembwe butamale bube naho he naho na mukumala tugasi mukuhamagala batumba bosha bali aha batumba nabihwa bitu n'abakazi babatumba n'abanyere babatumba bayimange basigira nifasi twahabwa inyumba yaho hanyuma tuganulireho Ya mumtama Hezekia koko twayusa Kongo.
Toka kwa mwami Abajinji, karibu.
Tera twayuvwa tunakahembwa ayauka yaha nana kitumbu niye hengolaga mndu we bwami litumude takutwashagiremera abantu bingi banalite munanga msihamwani halira ndiyo nanga bahamwani halira hako wiremera na biwandungika twe tukolaga bandu be bwami tutagashange shoko twahuna bahembwe batiryosa iyi meza ya kanisa tukola mukiasiri abahembwe batituyokezage imeza ya kanisa tukende mukiasiri tutagashange bintu ili mtaro iko erekeye
Karibu tuyerekaga.
ine wabo ayije.
Kabolubi twagenda mu jambo lya kabiri. Abantu bona huna nakahembwe kera banyereka tukola twamutondera tugire mwami, tugire mwami. Bona bantu taitungaita banga ngako tuli hano kashenga. Yo mugingi agahereza icumu ye mwami abakazi bagabanda kabuli n'abasosi bakomolubasha. Mugingi hereza mwami tutangire tusubize kandi ye mugingi agahereza omugushu yeshe mwami twesi tugako molubasha na mwereze mugingi tukomolubasha. Tata mwami muyuva kifuliru bwija kifuliru mukiuva bwija kuba tumkuwana bandu bingi amwibiga kwa mfuliru ariko kifuliru nagwani mwatakiyishi. Tata mwami ili bakuhereza utagire mnanga mga bakuhera lyo himaleka nanga likwetu mugeza kwali umugeza kwa ilitumu lilija kuyerekana kuoshubira handu ashuba mandefu utashubi ibiko buregerege lyanga buswa muzata ne inu misore nanga wotakiri misore ukola mwami akazi koshi komande washwa mukola imikolwa yoshi ikola kwitwe lyawe ihama lyashwamugira imikolo yoshi ihama yashwamugira yoshi kola higulu lyawe tagire kwiritu mubinge bakuhereza lyo unamire kuba kuhera lyo malega nanga ukola msosi mwami atakizirira mngologoshi yotu yizibikizirira mngologoshi aba madeda bafuliru bingi abali hano tumudeta madeda batanamenye madeda bili biki ili imbeba ikizirira mngologoshi abantu boshi bokihamasika boshi bakola abana bawe boshi bali higulu lyawe wewe wokoloka kiziba hanula abana banyere yahuluka yayize hano umuwereze ngoko tamulize buligo nanga ikyanya bayize hano unakiziba shemanga ugaba wabaliza buligo nabo bana barashimikengera munda kihama kalola hariko bakwate bana bawo boshi boshi bali higulu lyabo yo maana ilitumu na ilitumu ilija kutunga kaya utali kuteta mbenge bakuwereza lyo mula kutunga kaya mugendo gatumitamu abantu babene nanga ilitumu ilija kulanga akaya ni mukundo okuteta kingi kingi abitu abakabera kale indondo Kenya bamahama balikiriho indale balikizibera nitumu lyokuzibira endale itaishi kuwategafu nabuno mukano kaya tuli mukembyaya muli ndale nyingi zirimu endanga bishokuteta zirimu bwanga bokweshiri unayuko kuluvi banti bagamba mata mamata abantu batamenyiri pemiti yobushiki pesa saba yobushiki utabamenyiri n'abanyanti yiri tumuwanga tibango bali kunangula leo kusheka ikenya wali kunangula Naye akatilangiriza kuligwetirigalenga mutwazo anabenga gayoho. Koko kwesha baye eritumu kutali kutita munanga mukagenda mu bantu babene mumbene zabene benge mulenga gano kwibarabara mugendo kasitumita nanga okasika iritumu bindu bingi byokiyamashwa mukushutira wehe wene nage bikolaga higulu lyawe. Tumukundo kuda mukifuliru umulundi gwa mundu mukulu ukizisika embeho ndate tomulundi mundu nanga nate tomulundi ivu hanyo kugulu walikeno ngakeno walegendo kata munanga munate tomulundi nate tomulundi gwa kugulu ivuwa yo mundu mukulu likizisika embeho nanawe byoshiashwa mkukingira bikola higulu lyawe wewe ukologa bikingira gabe ikyanya kiri mugenda kiri kinini byona nga desiri higulu lyawe biri bingi hali kago higulu lokulolo ikyanya nagenda munda shemwa enda tashemwa abingi balimu kukono na imanga hano hali abaiti baganje ebigohe munilangizire mera ni mwe ni mubwira ngalangizire mera ndio kubalangizako umuntu lwanga mubere enyuma utakizimulangizako atamumenya na biti byomundeta yugo mugushu bakuhereza ugo mugushu guhita kamaro buli mugushu gwokutemera mwami umulogeze byagalya nokugirira namufiire enyumba umuvimbireyo kutali kugira nanga mbege bakuhereza gohe koko mwemwe bakirira emisore ehe mnafa kukigwatira nanga mwami atahinga wewe wagamulogeza byoshi byagali byoshabahayayo gomugushu noyu mama w'enyumba wewe wabe ndikumulogeza byagali ng'obulyo bwini Abaswahili bamudiramu abakazi kiri kiumbe kitaifu kundu anga bayehiti myaka mingi kuwe hali kwani mulola amasunaho mulete byagali nanawe utakugwate nawo kuoko panga twaliokaga hano mukoshi kuoko nagulashe mugologoshi nanga ukizigendeka huishi munde yatona kuzene ukizigendi tema urumama naye anakuije nyuma lyawe amgenda agashandura yoshabaha yayugwo mugushu nishikutaka genda bingi twanga tibuzaga bahembwe lyanga bamulirindi lyo bagwetiyo kudeta tuligendera n'ebindi twabayegereza.
Ndio tutaita washauri. Tunakuwa na Mdulo Ngenerwa, Kazingu Bitakwisha na Kinyombo. Wale washauri ambao tunaita mara moja wanafika. Naona kwamba majira ishabadilika, mvua inaanza. Mdulo, Kazingu na Kinyombo, Kabaga Notable, Lasha, Kashindi Mnyerere, Pasteur Kaweyoyo na Kaboga. Na tunakuwa na Rajabu Daniel na Kashange. Karibu Rajabu, mahali alipo mtusaidie naye afike hapa. Na mjomba Kabonga Pole,
Mulete munda, mulete nanga, mulete na.
mjomba Kabonga Pole, karibu mjomba.
Mwe bahanuzi ndamenya lyanga bahaligambo lyomuhiti lyomugadeta ila tumuhereze irohombero aligambo mugadeta.
Wandugu, kama wanatupatia neno hatutaacha kusema kidogo, sababu leo ni siku ya kusema. Kama tunachaguliwa washauri, tunaomba wa jamaa hili kuwaheshimu au kutuheshimu sasa na kutuona kama washauri ambao tunaweza kuwa na neno la kuwaambia, isikuwe wanaanza kimbia kimbia, hawataki ushauri, na mtu bila ushauri hawezi fanya kitu. Hata rais wa nchi anashauriwa vile vile. Asante.
Mwadeta bwisha hariko bakizibuka halubulu wasi hata lubulu wasi bagahoka bagakuhereza tena yabira omuti guno onywe nani mwe bahanuzi bamukundo kumubika munaidetere nao yo mukundo kudeta kunumwe nga mutabideta hano zene mumukundo kudeta tiyumuli muli mwana wa bunyere tibamungondesa mutagana batagana mubwire hamwe mutanga kizishitandula mwami munamwereze inyo kubyagalya byebyo naho byo mukaza ikola penga bamubwira muli bahanuzi ninyu mukizija mukalenga hano munayo nanga ye mwami ashalisiri munamenye kuti mwangadeta wako bwisha bata lyoliyelo longwakola kubana sima na Kahembwe atola basose bakoli itimbala nyishumunga bakola byo na veterinary kamwa myakashalika we veterinary we mgendi pime nyama kizikyanya mwisho bitwilisashe na uname twasigirwa mwana ya ngwako kuishi hano ni na koko mwanga ishubiriraga mwa ngwati nga bakutabimenye twabuzagana Kahembwe kenyangumba ye bwamiriri ho na kabindi kamavu
Ingumba ilihowe.
ndio. Edata na Kahembwe yona lungi kwa na mwami yona lungi kwa na mwami ngolangali deta mwami andungi kwa kuno ukuyabirira lwa lusiku umugingi walya kashaja yaha ndayo mikono yosi yokakira zenage buno mwami ambwira kuwo kuno zene yiri hema lilyoke imikolo yawe yoshi yoshi wamukola utangira kugikola umuhembwe ulili mahanga ayije hano analya kaholola kadutu kanamuholele anambwira kuwo kuno umunyere wo muhembwe ulusiri zene umugalulire mwake utamubikeko kindu yamwamugalula kwoko n'omusosi w'omuhembwe nayo kazira aziruke kandi ni mukazi n'abakazi nabo bamuzira iwe mukazi nawe wekazira nawe kuyabirira zene nawo uziruke twanasho bagide takuwa kuno Yesu yishi umukazi w'omuhembwe ushuba mutomoza mandevu yoyu yagatomoza atamulenge kinyume ushuba mutemuza kihama yoyu mutamulenge kinyume kinga tuma mugwana abantu bingi imbuto zabo zimunana ukola mulenge kinyume utaka kimenya na banyandi abasosi bakaya ukola mwigirira byao byabo nanga kokoko umuhembwe yeshi hakabera twamwangula zene kumushunga kubundu tugire mwami, tugire mwami.
Mbele mwami ashughulike na watu wake, tutaingia kwa etape ya watu wa madeni. Tunataka tu tuulize, tuko na dakika moja moja. Unaona hali imebadilika. Kama unajua kwamba una deni lake la mzee Kihama, ufike ukuje mara moja utuambie, maana jamaa bado ngaliki hapa. Ukuje ujitambulishe mbele ya wakati.
Imberege yabo bamadeni bagadeta nakahembwe emisore yage tirengeza yakabindi ikatwale hola nakahembwe yabuka bishage yaibi.
Karibu sana vijana wa Bahembwe. Tumesema kwamba alikuwa ni msomi. Kama unajua kwamba una pesa zake ama una deni lake, mara moja ukuje utuone. Na tunarudia ngambo ya pili mara moja, kama vile tumesema hali imebadilika. Nafikiri umesikia. Usisubiri kwamba tupekue makaratasi, kwa ile makaratasi ndio tukugundue. Kuja mwenyewe ujitambulishe. Na ikiwa na wewe sasa tumekula deni lako, mzee Kihama amechukua deni lako, karibu sana utuambie, familia ingaliki hapa, uje ujitambulishe. Tunakupa dakika moja, karibu tuambie ikiwa kwamba mzee yuko na deni lako. Kama hakuna, tunashukuru. Tunapita mara moja kwa hiyo etape, tuko haraka haraka sasa. Tutaingia mara moja kwa
Niaba ya vijana tarafani Uvira, na sisi tunashimama tukiwa na huzuni kwa kumpoteza mshauri wetu. Wakati tulikuwa tukipatwa na matatizo, tulikuwa tunafika na alikuwa mwepesi kwa kutupokea na kwa kutushauria. Kwa hiyo hatuna maneno mengi ya kusema, tunaona Mungu analeta baraka, manake na mzee naye amekwenda na baraka kwa kuweza kugawa envelope. Tuko na nguo iko sawa vile sembole ya mama ya kumwambia kama Kihama akusafiri, kusema kama atarudi, na tuko na envelope ya kupatia dada yetu bibi ya Rusomoka. Kwa hiyo tutapana mike kwa delegation ya information iko hapa. Ndugu David, umalizie. Asante.
Bon, ni information tu yenye nitatoa na ni onyo zaidi kwa wadada. Kuna dada mmoja ambaye alikuwa kwenye nyumba huko Mlongwe Mwaveni Makobola, na hapo jana niliweza kuisema kwa ile ingine kilio pale. Sa ule dada akaambatana na bwana, bwana akamwacha, akabakia mle mnyumba na mdogo yake. Yaani ule mdogo yake kuna miaka 15. Na ule dada akafika anakimbia, akaacha mtoto wa miaka 4 munyumba. Yaani ule mdogo yake akaanza hangaika. Na mpaka hivi inakuwa ni miezi 3 ule mtoto anahangaika na ule mwenzake mtoto. Bakatuletea habari. Sasa wakati atuletea habari na ule mtoto tena akaugua, kumbe mtoto yuko ku hospitali. Ule mtoto fatire katoka ya $70. Tulifika kule kudeklare, bakasema hawaweza katupatia mtoto bila hata kidogo. Tulijaribu kupitisha bakuli pale kwa kusema tutoe ule mtoto kule. Pale tulipata ni 7000 francs. Na ndio tunapenda kwa wamama wazazi ambao wanajua kwa gisi mtoto anatesa mzazi kwa kuzaa, anaweza kusaidia ile 1000 francs. Hata na baba mwenye kwa hapa anaweza changia, anatupatia ile 50 francs. Tutapita na bakuli kwa sababu ule mtoto tumtoe kule, tena magonjwa tena isimsumbue. Ile ndio ilikuwa formation yetu. Asante.
Bibi ya nani? Bibi ya Msemo.
Kama
Tunashukuru kupata neno kwa niaba ya jeunesse ya kata letu la Kakombe. Kama mnavyofahamu, sasa mnapokuwa mnaita jeunesse, mjaribu kuwa mnatofautisha, kuko ma association na kuko na jeunesse urbaine, na ndio tunasimamia. Labda ni matatizo ya mvua ndio walifanya vile. Tulitaka kutoa pole kwa mwenzetu kijana, vijana ambao waliachwa katika nyumba hii walipopigwa na radi, ni kitu kigumu sana. Wakati tulikuwa wadogo, watoto walizoea kusema eti heri baba akufe mama abakie, lakini unapokomaa kuona uzito wa maisha hauwezi ukasema lile, ni kuachia Mungu kufanya lile anaamua. Mvua inatupeleka haraka, hatutaongea mengi. Ni kutaka kujulisha wakaaji wa kata la Kakombe ya kwamba sasa ni wakati wa mvua, na sisi wazalendo kama mnavyotufahamu, wa vijana wenye kujitolea ajili ya usalama wa kata letu, tunahitaji kupata ma impermeable sababu tulibadilisha strategie ya kazi kwa usiku. Sasa nyumba ambayo tunafika kwa kuomba ile kitu, msishangae, itakuwa ni watu ambao sisi tulitumana, hapana kupokea kila mtu. Mtamuona anaweza kuwa ni mwenzetu Alexi Bibonwa, atafanya kazi na vijana na tunashindikizana. Na nyumba ambayo tutafikia ikiwa hakuna, hapana kutoa maneno mengi, sababu usalama ni c'est une affaire de tout le monde. Nawaza mnafahamu hiyo. Ndio maana tushikane bega kwa bega, tuangalie gisi ya kuhimiza ili kundi la vijana kwa usiku. Ninamaliza kwa hiyo, na nina washukuru vijana ambao wanahusika na kazi za kuchimba makaburi na kufunga mahema kuvilio. Hiyo ni kazi ya vijana. Tatizo ni kwamba kuna wamoja wanakuwa wanafanya wao saa ya kilio, wanakuwa wanapiga maveste, wanakuwa wanavala makoti, inakuwa nabo kuingia mwa pastere na bazee juu ya kusema wasifanye kazi, juu ya kusema wasifanye kazi na wengine. Tujikerebeshe tafadhali, tuwe tunaenda chimba sie wote, na kama kwa makazi kukilio tunaifanya wote. Asante.
Asante. Nafikiri jeunesse ya Avenue Mulongwe italeta tu ni envelope. Karibu sana kudéposer envelope. Jeunesse ya Avenue Mulongwe. Na kama wako tayari, jeunesse ya Baembwe karibu. Jeunesse ya Baembwe dakika moja karibu. Nafikiri mnaweza pana sa envelope. Inaweza kuwa muhimu sana.
Amjambo mkutano. Sisi wameandika vibaya, sisi hatukuja kama jeunesse Avenue Mulongwe, ile tulikuja kuprésenter Avenue Mulongwe kwa sababu chef d'avenue mshangai mnatuona hapa, chef d'avenue wetu haiko kidogo, ametoka, ndio maana akatumana vijana wake wakuje kutoa mkono ya upole kwa ambao wanaoikala katika Avenue Mulongwe, na tuko na kidogo yetu tulichangia wale watu wanaikala katika Avenue Mulongwe. Na ndaweza patia sasa vile president wetu wa jeune Avenue Mulongwe aite wale watu tutapatia envelope.
Bon, tulikuwa na enveloppe mbili. Bon, enveloppe ya kwanza tutapatia côté ya banamuke Ni mama Daniele kama iko hapa anaweza kaibeba. Na bon, deuxièmement côté ya pili tutapatia banaume na tutapatia matata kama iko hapa anaweza kaibeba. Merci.
Sawa, karibu Jenisi.
Amjambo, sisi ni jeunesse ya Bahembwe. Bahembwe ndio tuko hapa, na kwanza tunajipatia pole sisi wenyewe kwa sababu tunapoteza babu tate yetu huyu mwenye anatuacha hapa. Kweli alikuwa rafiki yangu sana, kila wakati, hakuna siku alikuwa anaenda Kalimabenge afiki pale kwa Marobe, anapaswa fika pale swate kutusalimia hata kuvunja pesa kwa mkubwa wangu de, kila wakati alikuwa anafika pale. Kwa hiyo jeunesse yote kweli tunapoteza sana, na kwa hiyo tunasema tuna mchango wetu kidogo, na hiyo mchango wetu tutaipatia baba yetu Espera, na ingine mchango tutaweza kupatia jamaa yetu hii tena, jamaa yetu ya Bahembwe, ni mchango wa vijana. Na tangazo ya pili tuko nayo, hatutakawa sana, tunaalika vijana wote wa Bahembwe tarehe 24 dimanche mwaveni Kamanyola kwabo na ndugu Pacho na 15h juste kwa Empereur. Kwa hiyo vraiment vijana wote wa Bahembwe mwenye kuwa hapa na mwenye haiko hapa tumfikishie hii tangazo, tufike pale tuongee mazungumzo ya maendeleo, sababu tunaona wengine wa vijana wengine makabila wanaendelea. Alors kwa nini si Wahembwe tuwakie nyuma? Kwa hiyo vraiment na wahitaji wote, tunahitaji wote tufike. Asante. Wa kike na wa kiume, hatusemi tu wanaume tu, na wanawake na wanaume.
Tunashukuru. Tulitaka kusema tu kwamba mitambo. Tulitaka kusema tu kwamba kila yeyote ambaye iko na envelope tunamsihi sana atupatie nayo. Tuko na bwana mkuu anasimama hapa, tumpatie zile envelope zote ngambo ya jamaa. Kila mwenye iko na envelope tunampatia bwana mkuu ambaye anasimama hapa, Sangefare iko hapa. Tunaita ndugu yetu Notable Kade, karibu.
Asante kwa neno. Mimi kama nashimama hapa, message niko nayo ni juu ya AIDS. AIDS kwenye mzee alikuwa anatumika. Mzee alikufa iko mkazi, alikuwa iko mkazi, na tunaomba ile nafasi. Basha sema tunaomba ile nafasi ibakie tena kwetu. Tuko na watoto wa chauffeur wanajua kutembeza gari, na tutafanya hata delegation kufika kwa office kuya kuwaona. Asante.
Ndiyo, tunashukuru kabisa kwa kweli, vijana wake wote ni washoferi yao. Basi tulisema mweneko na envelope mwingine aone bwana mkuu wa Sangefare kwa hapa, tumpatie. Kila mweneko na envelope ampatie bwana mkuu hapa. Basi tunaalika mtu wa mwisho ni mjumbe wa serikali. Mjumbe wa serikali, karibu. Jinsi mjumbe uko nakuja wa serikali, mweneko na envelope tunaisubiri hapa. Na bagingi Atakuwa unajitayarisha jinsi mjumbe wa serikali iko nakuja. Tunamwona chef de quartier karibu.
Ndiyo tunasema pole kwa jamaa ambayo limepata msiba na kwa watu wote wa kata la Kakombe pia, kwa sababu msiba ni wa kata la Kakombe na pia kwa Avenue Mizilima kwa upekee. Na kwa hiyo ni mambo ya ulimwengu kwamba hivyo Mungu alipanga na hakuna ambaye anaweza kubadilisha. Na hadi kwa mtu wa mwisho ndivyo Mungu alifanya. Ni vilitoka tangu mwanzo kwa Adamu na vinaendelea, vitafika mpaka kwa mtu wa mwisho. Basi kwa hiyo ni lazima sisi ambao tumebaki tubaki kwa upendo, watoto wampende mama na wandugu wampende mama na mama apende watoto, na pia na wandugu ambao wamebaki wote tunawatakia kubaki kwa upendo, sababu bila upendo mafarakano yaja haraka. Na kwa vitu ambavyo vimebaki, tunaona wa vijana mnakuwaga haraka kwa kukimbia kuujisha, sababu kila mmoja anaweza kutaka apate pari yake, lakini haingelikuwa vile, ingelikuwa hayo muwe mnayaacha ya kuwa munima. Na kwa wale ambao hawajajiweza wanabaki hapo, lakini kwa wenye kuwachwa wote wengi wanakimbilia kwa mali na kuleta vurugu. Sivyo, haingelikuwa vema. Ingelikuwa vema ni kuchunga na kubaki kwa amani. Basi neno lingine ambalo nitaongeza sawa lile kijana wa Jenese Ilibia alisema wakati la Kakombe, kwa kweli wazalendo wanazidi kutusaidia sana, na inakuwa wakati ya mvula. Kwa wakati ya mvula bitabidi wakuwe na godio na wakuwe na makoti za kutembea usiku, hiyo kwa kuweza kuwasaidia. Na sawa gisi alisema tutaandika barua ili kusipatikane zaidi fraud, na ile barua nitawapa, na wanachagua kama watu wawili watatu wakiwa pamoja na Alexi, kwa sababu tunamtumainia kwamba na roho njema anatembea nao. Na tunasema kwa watu wote ambao wanazidi kutembea usiku, si vizuri kuwa mnatembea nyuma ya saa. Huko wengi wanatembea masaa 8 ya usiku, na wamoja saa 7 na wengine saa 9 na mamoto. Hiyo haiko mzuri. Kuko wengi wanaenda kuvuka hata mto Mulongwe kule yulu na moto wanaenda wanaingiza ndani za manyumba. Si vizuri. Tutaomba mujirekebishe, kwa sababu wakati mnapotembea vile munaenda kuvuruga wazalendo kwa mienendo ambao wanayo. Ijapokuwa kama unaweza kutembea uziriziriwa, usipite chorochoro ya barabara, pita na barabara moja kwa moja, no wajulishe kwamba ulichelewa kwa safari. Wa Mulongwe wanaweza kushindikiza, wanakufikisha kilalo, nao wanashindikiza wengine. Kama utaenda Kibondwe, wanaita wa Kibondwe na kushindikiza, naye anakufikisha kunyumba. Kama ni Wakakombe, pita la barabara, hapana kuja na lewa nokumbuka unakuwa mpiganisha wazalendo. Ukiwapiganisha watakupeleka mtoni Mulongwe, wanakuroweka ili upime kuregea na pombe. Hapa jana walikuja kunilamusha preske masaa 7 ya usiku, walikuwa walileta kijana, akawa kijana sasa mwenye kuchanganyikiwa, akaanza kusema kwamba alikufa na kufufuka muda wa mwaka mzima, Basi wakati nilipotazama nikaona hali yake ni yenye kuchanganyikiwa, lakini kwa leo jamaa zake zilifika kwangu kumtafuta ule kijana, bakasema kwa kweli alipoteleaga ngambo za Kalemi na balifanya kilio muda wa mwaka na nusu. Na jana magharibi nilikuja kumuona hapa barabara, hana viatu, hana shemize, anajielekeza Kavimvira na maiwe mbili mikono. Benye banaweza kumpata tena, benye ule mtu bako banamtafuta. Na kuko mtoto wakata la Kakombe Aveni Kitundu hapa chini, ni mtoto karibu wa miaka 6, alipotea pia. Mpaka hivi jamaa naendelea kumtafuta, lakini haliyampata. Ni mtoto wa Claude wa DGM. Mpaka hivi yeyote ataweza kumlogota anamleta kwa ndugu Claude. Ni mtoto mwanaume wa miaka karibu 6 au 5. Basi sina mengi zaidi. Tunasema kwa yoyote ambaye atajenga nyumba kwa wakati ya mafuriko ni lazima muone jirani, kwa sababu tunajua madokima nyingi zilienda na maji na mipaka ilienda. Ni lazima muone jirani yako wakati utajenga ili mupatane mpaka, kwa sababu hiyo nayo inaleta utata. Mtu peke yake anakutaniwa anajenga na anajua jirani hata mwambia ili amuipe hata senti 50. Hiyo haiko mzuri, muache hiyo. Wakati utakapojenga ita jirani na mnafanya ile kazi kwa amani. Na kwa kumaliza, tunaomba kwa watu wote pia wa kujenga wasiwe wanajenga mabarabara.
Ndio tutaita sasa wakwe, na jinsi tuko tunaita wakwe kutoa chakula. Alitaka tu kusema tu salamu, tutasikiliza ile hojo yake.
Ni mapendo ya Mungu. Wanasema kazi ya Mungu haina lawama. C'est arrivé, ilikuwa ni wakati wake kutuacha, lakini kitu naomba, mimi niko mbali, niko hapa Denmark, lakini tulikuwa toujours en contact mpaka kisa nakufa.
Kade jongea huku, notable Kade.
Et surtout ces dernières semaines, kwa kila siku tunaitana, tuko nasimulia, tuko na on avait des projets, kuna vitu nitaka kusaidia vyote vya mingi, lakini naomba nasema juu ya familia.
Waheshimiwa mapasta,
Familia yangu iko hapa wote, madame yangu alikuwa Kinshasa, nilimtumaka alienda kusaidia maprojet, vitu nilikuwa navyo Kinshasa yote ni vya mingi sana, siwezi nikianza mpaka nimalize.
ni nafasi yenu imetayarisha.
Wanapokuwa nafanya tu kifupi, nataka kujulisha kama watoto hao wanabakia, familia inabakia ni familia yangu na mimi. Watoto hao kuanzia mtoto wa kwanza mpaka mwisho, wote ni watoto yangu.
Mapasta wote wanapata kako.
Nasema ni watoto yangu parce yeye alikuwa kama mimi na wanajua bien que j'avais donné l'amour, mapenzi niliwapatia na sitaitupa parce que ni watu wanaye kubiri hayuko tena kwa hii dunia.
Twabuuza bapasiteri ubagaga Muislamu.
Hapana, mapenzi nilipatiaka na ndio nitaendelea kwa. Kwa kifupi, tuko pamoja na kurashi watoto yangu, mamambo ya familia, marafiki, tunaomba tukue kitu kimoja. Ese zote yenye mulitaya jana, yenye mnayoma kiama effectué, j'étais avec.
Ndio gisi wako wanaleta chakula. Kuna kwa tangazo kwa mabinti wa Bahembwe. Tunawatangazia mabinti wote wa Bahembwe wa vile ya Uvira ya kwamba kunaandaliwa mkutano wao utakaofanyika siku ya Mungu ya tariki 31 mwezi wa 10 pasaa 8 kamili kwa baba Mashauri mu Avenue du 24 Novembre chini ya Kirondorondo. Anayesikia tangazo hii ajulishe mwingine. Karibu kwa wote.
Mabinti wa Bahembwe mnaalikwa tariki 31. Kuna kwa tangazo la kupoteza. Mimi Sobwa napoteza mbuzi yangu ya rangi ya kimajivu. Mbuzi hiyo ni dume, ilipotea tangu siku ya Inga. Atakayeiona ailete kwa Sobwa, atakayeileta atapata zawadi nono. Muaveni Kakombe namba 112 Quartier Kakombe, pembeni ya mto wa ya Tigo, ya antene ya Tigo. Usikivu mwema. Mengine tunaiacha kwa protocol.
Gabahembwe anayamika twala kukirio mpaka kokuno galimu agega ya mizimira tulio oblige hano kino kirio ku tuluwe masahani tulagweta masahani gejama izo sahani lyanga baziriri mumwawe twakuhuna tafadhali bwenene zishwambera muno muluno lupango uzigalule hano kumulindi wangaba wagindi jama banakuweza izo sahani girehima tutaneta ko wazimbananga girehima uzigalule hano kinyume keyaho kizie tukajumana gweti izo sahani mwiziko bahembe bagweti bametera avoka bingi bali bingi ugachikengero kola msamba mulinga lutagana lihashi ugachikengero kola mgaluka mpranso tagana kigihashi giremisi utuleterezo sahani lianga baziri mumwawe ukalonge kilio sikiri mumwawe uzigalule na tanga kilo kitambira kumisore itu nayo hali misore nayo mgendega yabira masahani gabene banabeshe kugamwabo unamiga twale mwinyo izo sahani zigwetya maalama itwanga kugwata nangu makudeto galipo suzu wihangane lyanga baweka sitwala lyanga boli muwembwe uzigalule hano muluno lupango lumwa marehemu utamenye mwabenge afwa gafula kwa tutashwa tugamenyo kasitwala tutabalo tugalulire zo sahani tutangaike kongwa.
Bayimke bakaravye abantu bosho bakwatiri hano. Nyere yeshiwo muhembwe haliri ayimke. Nomtabana ayije hano ku protocole. Imisore y'abahembo yoshi iyije hano ku protocole tugabulire abantu bino byokulya biriri hano. Abanyere bayabire mabase, bayabire nesahani, bayimuke batuletera maji hoshi mudagaliri bakaravya bandu gere tugabulira bandu bino biryagu ibiriri hano. Tunasema bafie wote ba Kihembwe. Sawa, tunaita liste ya vijana na Luvumbu Kibambala, Marobe, Patrick, Ben, Freddy, Asman, Jonas, Kordo, Jaft, Shukuru, Rashidi, Biamungu, Balo, Meshak, Bahati, Tata, Bertel. Hao tunawaita wafike hapa mbele kwa niaba ya protokole ili wafanye kazi. Asante sana. Rusomeka Rusomeka. Erike Rusomeka. Bamwite wenzake wanamuhitaji haraka sana, aje hapa.